Bado mimi niko na wewe msikilizaji, na ninakushukuru sana kwa kuendelea kuitegea sikio redio yako pendwa 99.3 FM popote pale ulipo, kutoka hapa Mikocheni B. Hii ni Praise Power, majira mazuri wakati huu ni mtumishi wa Mungu Pastor Sako yuko hapa kukuhudumia na kukubariki wewe kwa namna ya kipekee ambayo Mungu ameachilia ndani yake ili mimi pamoja nawe tuweze kuinuliwa katika maisha yetu ya kiroho. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amen. Asante sana Dr. Victoria. Ndugu msikilizaji, namshukuru Mungu ambaye ametupa neema tena kukutana katika baraza hili jioni ya leo. Ni kipindi cha kusikia sauti ya Mungu na tunaendelea katika kipindi cha kusikia sauti ya Mungu kupitia ndoto na maono.
Amen.
Napenda nikukaribishe tena wakati huu katika kipindi hiki, na leo tunaendelea katika sehemu ya 36 ya kipindi chetu, lakini ni sehemu ya pili ya somo ambayo tulianza nao wiki iliyopita kuhusiana na ndoto zinazohusiana na adui au ndoto za shetani. Ndugu msikilizaji, kwa ajili ya kuweza kupata taarifa na kuweza kuwa pamoja, naomba utambue kwamba katika kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10, Bwana Yesu alisema wazi kwamba yeye ndiye mchungaji wa kondoo. Akasema yule mwizi anapokuja katika zizi la kondoo, kazi yake ni kubwa ni tatu: ni kuiba, ni kuchinja na kuharibu. Kwa shetani kazi yake kubwa ni kuiba, anaiba vipawa vyako, anaiba karama zako, anaiba muda wako, anaiba chochote ulichonacho. Cha pili, anaharibu. Na mwisho unadhani kwamba anakusaidia, kumbe anataka kukua. Na mwisho shetani kazi yake ni kuweza kuua. Lakini naomba nikwambie, ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya 33 unakuta kwamba ndoto ambazo zinatoka kwa Mungu zinakuwa na sababu kubwa kama tatu au nne. Na tunasema kwamba mojawapo ni kwa ajili ya kuonya. Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 18. Kukuonya, kukuepusha na mabaya, kukufundisha, kukuokoa, kukufungua macho, kukuonyesha hatari mbele, lakini pia kukuepusha na kifo na mauti. Ndio nia kubwa ya Mungu. Mungu ndoto zake mara nyingi ni kwa ajili ya kusaidia wewe. Lakini inaweza kutokea kwa namna yoyote upate tafsiri nzuri, lakini maana yake kama ndoto imetoka kwa Mungu inakuwa na maana hiyo. Lakini tukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 25 tunaona kwamba adui kazi yake anakuja kuleta ndoto za mapando. Kazi yake ni kupanda ngano, ni kupanda magugu katikati ya ngano. Hiyo ndio tunachokiongelea jioni leo. Kwa nataka niongelee kuhusu somo ambalo nilisema tangu iliyopita kwamba namshukuru Mungu kwamba amenipa neema ya kuweza kuongea na wewe, kwa sababu kuna watu wanataka wapone jioni leo, kuna watu wanataka wabadilike jioni leo, kuna watu wanataka kuwarekebisha maisha yao jioni leo. Somo hilo ni ngono katika ndoto, sehemu ya pili ndio tutaanza nao jioni leo. Ndugu msikilizaji, tambua kwamba tunapoongelea ngono katika ndoto tunaongelea habari za ndoa zinazofungwa wakati wa ndoto. Adui anamtembelea kijana wa kiume, adui anamtembelea mwanamke au binti, na anaishi naye kama mme. Anakuwa anamtembelea katika roho usiku wakati amelala. Niliongea na wewe katika tulipokuwa tunaanza kipindi kwamba ndoto, unapokuwa umelala usingizi usiku, mwili wako unakuwa umelala, lakini roho yako inakuwa iko hai. Kwa muovu anatumia nafasi hiyo, kama hakuna ulinzi wa Mungu, kuja kupandikiza sasa mume wa kiroho au mke wa kiroho. Na ni roho ambayo, ndugu msikilizaji, imesumbua watu wengi sana kwa sasa hivi. Katika watu wengi ambao Mungu amenipa neema ya kuweza kukutana nao, asilimia zaidi ya 60 ni watu ambao wanasumbuliwa na maroho ambao ni ya mke au mume wa ndoto. Sasa utajuaje kama una mume au mke katika ndoto ambaye ni mapepo? Tunaposema mume wa mke au mume wa kiroho, maana yake ni shetani anapandikiza kitu kwa ajili ya kutaka kutimiza kusudi lake. Nimekuambia kwamba kusoma Yohana 10 mstari wa 10, kazi ya shetani kubwa ni tatu: ni kuiba, kuharibu na kuua na kuchinja. Ndio Yesu alivyosema. Anasema kondoo anamjua, anajua sauti ya Bwana wao, anamjua Yesu Kristo, lakini pia wakati mwingine adui anapita dirishani. Na Yesu ametuonya kabisa. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 14 utaona kwamba Yesu anaelezea kuhusu yeye ni bwana, ni mchungaji wa kondoo, na kondoo anamfuata, anaisikia sauti yake kwa ajili ya kwenda kwenye machungo. Lakini adui pia anapandikiza vitu vingine kwa ajili ya kuharibu, kuchinja na kuua. Na ndio tunataka tuongelee jioni ya leo. Na kimojawapo njia anayotumia kwa sasa hivi katika kizazi tulichonacho hapa kwetu ni njia ya ngono katika ndoto na katika maono. Sasa vitu gani vitakutambulisha kwamba wewe una mume wa kiroho au una mke wa kiroho? La kwanza ni kwamba unapata ngono katika ndoto. Na ni kila mtu anayepata ngono katika ndoto tunasema ametembelewa na pepo la ngono, na pepo la mume au mke wakati wa usiku. Na mara nyingine unakuta imemtembelea mtu mara moja, mara mbili au tatu, na inachukua miaka mingi. Kumbe mtu anaendelea kuishi na ile pepo, anaendelea kuishi na ile mume wa ngono, anaendelea kuishi na mtu ambaye sio mwanadamu bali ni pepo kwa ajili ya kuharibu maisha yake.
Kama nilivyosema, kazi ya shetani ni kuiba, kuharibu na kuchinja. Mwisho wa siku anamaliza. Ndio kazi anafurahia shetani, kwa sababu kazi ya shetani ni kuondoa watu katika ufalme wa mbinguni na kuleta katika ufalme wa giza. Lakini pia kazi ya shetani ni kutesa, kumpa watu mateso ambayo nitakuelezea mbele kadri tunaendelea kipindi katika muda mfupi Mungu amenipa jioni leo. Kwa unakuta mara nyingi unakuta mtu atue, dalili za kwanza kwamba una mume au mke wakati wa mapepo ni kwamba unakuta mtu unaota ndoto za ngono wakati wa kulala, iwe ni mwanamke au mwanaume. Nimekutana na wanaume ambao wameota ndoto za ngono na imewatesa. Nimekutana na wanawake ambao wameota ndoto za ngono zimewatesa. Nimekutana na mabinti ambao wameolewa ambao wameota ndoto za ngono, na nimekutana na mabinti ambao hawajaolewa, lakini nimekutana na vijana ambao wameoa na vijana ambao hawajaoa. Kwa hiyo ni spirit, ni roho, ni mamlaka ambayo inatesa vijana wengi sana, kusumbua watu wengi sana katika maisha yao. Kwa hilo la kwanza ni kwamba unapata ngono katika ndoto. La pili, inakuzuia usioe au usiolewe. Nilikwambia wiki iliyopita kwamba kuna mtu ambaye alikuwa na shida, amekaa mpaka miaka 48 hajawahi kuoa, lakini alikuwa anatembelea wanawake wa Kibrazili, wanawake wa Kichina, wanawake wa Kihindi, wanawake wa kila aina. Na alikuwa anajiona kama anakwenda vizuri, lakini kumbe alikuwa anateswa. Lakini baadaye akasikia moyo wake unaanza kukosa nguvu. Lakini miaka yake imeisha kwenda tena na muda umekwenda muda mrefu sana. Ameshamaliza kila kinachowezekana kumalizika katika dunia. Kwa hiyo muovu amemchukua, ameiba, ameharibu, anamaliza kumchinja sasa. Na huyu jamaa akawa haelewi kabisa mambo ya kuolewa na kuoa. Na hata maisha yake akawa amekuwa ameharibika. Kwa hiyo ikabidi apate ukombozi. Kwa hiyo inamnyima mtu swala zima la tendo la ngono. Na unakuta kwamba imefika hatua, ndugu msikilizaji, ni kwa practical, kwa mifano ambayo ni halisi kabisa. Unakuta mwanamke anafika hatua anaanza kumwona mume wake amlipe hela ndio aweze kufanya naye ngono, mume wake, kwa sababu anakuwa na pepo la ngono usiku ambaye anafanya naye mapenzi. Au unakuta hata mwanaume anakuwa ni mbishi, anataka kwenda kulala sehemu nyingine, anatafuta ugomvi kila siku wakati wa kulala kitandani, kwa sababu akilala peke yake anakutana na huyo jamaa na anamalizana mambo yake na yule jamaa ambaye ni pepo la uzinzi. Kwa hiyo unakuta ndoa inakosa mwelekeo, ndoa inakosa matatizo, imekuwa ni chanzo cha ndoa nyingi kuvunjika. Kama wiki mbili tatu zilizopita, naomba nisiruhusi kutaja jina, lakini nikutana na mtu ambaye alikuwa anafika hatua mume wake mke wake anamwangalia kwa zaidi ya mwaka mmoja, ameshindwa kufanya chochote kwa sababu mwanamke ni mkali. Lakini usiku anamuona anafanya ngono, usiku anamuona anajizungusha zungusha kitandani, anashindwa kuelewa afanye nini, anajaribu kupambana, mama ni mkali, ni mchungu, lakini hawezi kumuelewa. Au unakuta mwanaume akijaribu kuguswa na kuwa ni mkali aelewe. Ukiangalia simu yake ana matatizo yote. Ukiangalia kwamba sijui anatoka wapi, anatoka kazini anarudi nyumbani, anatoka kwenye biashara yake anarudi nyumbani. Lakini usiku akilala ile jamaa inakuja na inamshughulikia vizuri. Mama anakosa raha. Lakini pia mwanamke anakuwa na shida, usiku inakuja inamshughulikia. Kwa hiyo unakuta kwamba inanyima, ukishaona ndoa inaanza kuwa na ugumu kwenye tendo la ndoa, kwa sababu ndoa maana yake ni tendo la ndoa. Sasa kama hakuna tendo la ndoa katika ndoa, maana yake ndoa imeshakufa. Na muovu anataka kuharibu ndoa kwa sababu ndio chanzo cha maisha. Mungu alipomuumba Adamu na Eva kule bustani ya Edeni, hasira za shetani zilianzia pale. Kwa amekuwa akipambana na ndoa toka mwanzo, na amekuwa akitaka ndoa zisimame ili kwamba aweze kufanya majukumu yake. Ukiharibu ndoa umeharibu taifa, ukiharibu ndoa umeharibu watoto, ukiharibu ndoa umeharibu watu ambao wanakuja kuwa viongozi katika nchi. Umeharibu mambo mengi katika mpango wa Mungu katika maisha ya wanadamu. Kwa muovu anaingilia ndoa wakati wa usiku na kupandikiza mapando mabovu, na ndio nia yake kubwa. Kwa jambo la pili, jambo la tatu ambalo unaweza kuliona kwamba linaweza kuleta matatizo na kujua kwamba unawezekana unatembelewa au unakuwa na mwanamume au mwanamke katika ndoa, ni kwamba inamfanya mwanamke au mwanaume amchukue mume wake. Kwa anakuwa akimuona mume wake anamuona kama kituko, anamuona kama kitu cha ajabu, anamuona kama kitu ambacho hakifai. Na kama ni mwanaume basi akimuona mke wake anajisikia kama anataka kutapika. Lakini unakuta wengine sasa naomba nielezee hili kwa sababu ni muhimu kuanza kujua. Nimepata kwa sababu mimi naongea kitu ambacho nimekutana nacho katika maisha yangu, na watu wamekuja naelezea mambo ya ajabu mpaka unaogopa. Unasema kumbe ulimwengu unatakiwa watu wapate akili. Ndio maana Mungu akasema ongea na watu wangu, ongea na watu wangu, kwa sababu nataka kukomboa watu, baadhi ya watu. Na kuna watu ambao wakisikia jioni leo Mungu atawapa neema ya kuweza kukomboka na kutoka katika ile walionao, na ndoa zao zitapona na zitakuwa na utukufu, kwa sababu Mungu amekusudia ndoa ile utukufu. Lakini muovu kazi yake ni kuchinja, kuharibu na kuua. Ndio kazi anataka kuifanya. Mwisho wa siku auwe ndoa na kumua kila mmoja mume na mume. Na kwa maana atakuwa ameharibu watoto, ameharibu nyumba nzima. Sasa ni kwamba unakuta mtu anaanza kumchukia mume wake, anamchukia mume wake. Na kibaya zaidi unakuta ngoja nikwambie ndugu msikilizaji, nafikiri jambo zuri sana kuweza kuelewa. Mwanamke anajikwatua vizuri akiwa anatoka nje, lakini akikaa nyumbani kwake hata kumpendesha mume wake hawezi kukaa. Anakuwa jitu la ovyo tu, ananuka nuka tu, lakini akitaka kutoka nje unakuta anajikwatua, anapaka perfume, anaenda kumpakia nani? Ni mapepo ambayo anataka kumshughulikia katika mambo kama hayo. Kwa hiyo unakuta ana shida katika maisha yake. Ni vitu vinatawala na kuharibu ndoa nyingi na kuharibu nyumba nyingi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina vita. Kwa hiyo jambo la nne ni kwamba unakuta kunakuwa na yule pepo, sio yeye. Huyu mwanamke au mwanaume sio kwamba ni yeye, ila kuna roho ambayo inamshughulikia usiku, inamfanya amchukie mume wake, amchukie mume wake, amchukie mke wake. Na kwa namna hiyo inafanya nyumba inakuwa kama moto, nyumba inakuwa kama jehanamu. Lakini jambo la tano ambalo ni baya zaidi kujua kama unashughulikiwa na pepo la mume au mwanamke ni kwamba inamfanya mtu aingie katika mahusiano ya ziada. Inamfanya mtu awe mzinzi.
Naweza kuambia mfano, kuna mtu ambaye alikuta mke wake alikuwa anamnyima ombi ya ndoa, ikawa imekuwa ni tatizo gumu. Jamaa amevumilia mpaka amechoka. Ni jamaa uzuri wake ni mtu mstaarabu, mtu ambaye ana ustaarabu wa hali ya juu sana, ni mtu ambaye anamheshimu Mungu, ni mtu anamtii Mungu, lakini muovu akaingilia ndoa akamfanya mwanamke akawa anamchukia. Mwanamke amekaa naye miezi zaidi ya 6, hakuna kinachoendelea kama tendo la ndoa katika nyumba. Ajui ni nini, make mwanamke amuone ndako, lakini baadaye akaja kugundua mwanamke anaanza kutembea na wanaume wengine vijana, akienda katika shughuli zake za biashara, mwanamke anaingiza vijana, anakwenda kwenye gesi anafanya mambo ya ajabu, lakini akirudi jioni mume wake akimgusa anakuwa ni mkali kama nini. Au mwanaume unakuta wakati mwingine anakuta kila saa yuko na kompyuta yake, lakini pale anakuwa anafanya mambo ya pornography na mambo mengine ambayo ni ajabu sana. Akilala usiku vile vitu vinamtembelea, akikaa kidogo anakuta vile vinamtembelea mpaka kwenye magari watu wanaanza kuangalia porno, kwa sababu ile pepo inakuwa imemkamata mpaka ufahamu wake. Anamchukia mume wake bila sababu, ndoa inakuwa imeharibika. Unaona hilo tatizo, ujue tayari limeshaanza kupeka. Sasa ngoja nikwambie, kuna pepo la punyeto, lakini pia kuna roho ya mwanaume wa ngono au mwanamke wa ngono ambaye anakuletea mambo ya punyeto. Kwa ni tatizo gumu. Ndugu msikilizaji, naomba unielewe kwamba nimeamua kuongea somo hili ni gumu, lakini Bwana ameniongoza kwa sababu anataka kuponya watu. Nimekuwa ninaficha kwa sababu ngoja nikwambie, wanaume wengi hawawezi kuelezea mambo yao kwa wenzao, wala wanawake wengi wanaogopa kwa sababu ni mambo ya siri, tumeyaficha katika jamii zetu, sio mambo ambayo yako wazi sana. Lakini ili kuweza kupona ni muhimu sana tukaweza kuyaongea jioni leo, ili uweze kupona na kuweza kupata nguvu mpya kusonga mbele, kwa sababu Bwana amekusudia kuponya ndoa yako. Bwana amekusudia kuponya baadhi ya ndoa katika jioni leo, na ni makusudi ya Mungu aweze kukuweka huru katika ile kwa jina la Yesu Kristo aliye. Kwa unakuta mtu anaingia katika uzinzi na tabia ya kiuzinzi, na anafanya uzinzi ambao huwezi kuelewa, na wengine wameishia kupata magonjwa, wengine wameishia kupata matatizo, wameambukiza wenzao magonjwa, sio kwa kupenda. Naomba nielewe ndugu msikiaji, kazi ya shetani ni kutesa, kazi ya shetani ni kuharibu. Na unakuta kwamba mtu anakuwa ajielewa anafanya nini, lakini anashangaa mtu aliyekuwa anampenda anashangaa hawezi kumponda. Lakini jambo la sita ambalo linatokea kujua, kutaka kujua kama mtu ana pepo la ngono au ana mume wa ngono ambaye anamtembelea usiku, pando la shetani katika usiku, ni kwamba mtu huyo hawezi kuolewa. Kama ni binti unakuta amekaa muda mrefu anajaribu, akipata mume anataka kumuoa, anashangaa amebadilisha mawazo, kwa sababu ile pepo linakuwa na wivu. Kwa hiyo mtu akitaka kuolewa anashangaa ndoa zinaanza kuandaliwa mpaka anaenda kujitambulisha, watu wanashangaa hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo ni lazima utambue kuna dalili kwamba lazima uangalie katika maisha yako ya ndoto kuna nini kinakutembelea katika usiku, na itakusaidia uweze kutoka. Lakini kuna watu wanafika tu wanaolewa, ukiolewa na kuwa nyumba inakuwa moto toka siku ya kwanza. Unasikia watu wameolewa siku ya kwanza wamepigana ngumi. Hata unajiuliza huyu dada ni mzuri, kijana mzuri, wanakaa vizuri pamoja, imetokea nini katikati yao? Moto ndani ya nyumba toka mwanzo mpaka mwisho, na anaanza kuvutiwa na wanaume wengine. Watu wameenda mpaka honeymoon, watu wanaanza kuvutiwa na kijana ambaye anafanya kazi katika bar au na binti ambaye anafanya kazi katika hoteli ambayo wamefikia katika honeymoon. Ni mapepo ambayo yamekamata familia, ni yake ni kuchinja, kuharibu na kuiba, kuharibu na kuchinja na kuharibu maisha ya watu, kupeleka katika matatizo makubwa ambayo, na mwisho wa siku asilimia kubwa watu wanaishia kuvunja ndoa, na inakuwa ni matatizo ambayo. Lakini jambo la saba ni kwamba dalili moja ya saba ni kwamba unakuta kunakuwa na wanaume wengi wanapata matatizo ya kuwa na mbegu chache, au wanasema ni nguvu za kiume zinapungua kabisa, kwa sababu yule pepo anamshughulikia vibaya. Lakini pia wanawake unakuta hawezi kupata mtoto, mara anapata mafibroids, anapata uoto katika mwili wake mpaka madaktari wanashangaa kitu gani kinaendelea. Ukishaona kuna dalili kama hizo, anza kuangalia maisha yako vizuri. Angalia kama kuna pandikizo la mume wa ndoto au mke wa ndoto ambao limetokea katika maisha yako. Na jambo la nane, ndugu msikilizaji, inawaletea watu magonjwa na matatizo makubwa. Na mara nyingi unakuta kwamba ugonjwa mkubwa unakuwa ni utasa au kutopata watoto kabisa. Jambo la tisa, ndugu msikilizaji, ambalo inaweza kuwa ni dalili ya kwamba kuna mume anakutembelea usiku au mke anakutembelea usiku, ni kwamba kunakuwa na tabia ya kubadilisha jinsia. Mwanaume anakuwa mwanamke katika ndoa na mwanamke anakuwa mwanaume. Unashangaa baba ilibidi aumie tu moyoni. Kuna mtu nilikutana naye, mwanaume mwanamke ameshakuwa ndio simba ndani ya nyumba. Anajaribu kujishawishi, anajaribu kufanya nini kumsaidia, lakini jamaa haelewi. Baba inabidi akae kimya, anakuwa ni baba, anakuwa bubu ghafla. Au kwa mwanaume anakuwa mwanamke, unakuta anaanza kufanya kumlazimisha mke wake kufanya vitu ambavyo hataki kufanya. Sasa unakuta ile roho zinabadilisha mpaka akili zinavunja na kuharibu akili. Nilikuwa naongea na mtu mmoja katika muda siku jana nilikuwa naongea, amekamatwa ufahamu kabisa na madudu. Na hana cha kufanya, hana cha kutoka. Lakini naomba nikutangazie kwamba Yesu Kristo anaweza kukutoa wewe katika utumwa wa aina yote. Alikuja ili na uzima tena wanao tele. Ukisoma katika Yohana 10:10 anasema kwamba nilikuja ili na uzima. Kazi ya Yesu ndio hiyo, na ndio maana tunakuhubiria jioni leo, kwa sababu nataka kwamba Yesu Kristo aweze kuingia katika ndoa yako na kuweza kuleta utimilifu. Unachotakiwa kufanya ni jambo moja kubwa, nitakuelezea dakika chache zinazokuja. Jambo la 10 ni kwamba kunakuwa na kuvunjiana heshima. Mwanamke amheshimu mwanaume na mwanaume amheshimu mwanamke, na ndoa inakuwa ni moto. Lakini pia unakutana na mwanamke ambaye anakuwa na mamlaka ndani ya nyumba. Roho ya Jezebel inaingia katika namna ambayo ni ya tofauti sana. Lakini kunakuwa na uongo, unafiki na matatizo makubwa katika ndoa ambayo huwezi kuyaelezea.
Na jambo la 11, ndugu msikilizaji, unakuta mtu anakuwa mpendi Mungu, anapenda watumishi wa Mungu ambao ni wa kawaida kawaida, ambao wanachanganya changanya mambo. Akikutana na injili halisi ya Yesu anaichukia, kwa sababu yale madudu hataki kukutana na Yesu Kristo, yanamjua Yesu. Kwa anakuwa na vita na huyu mtu mpaka mwisho wa siku inachofanyika ni kwamba yanaua. Baba anapotea, mama anapotea. Ndoa nyingi zimepata ukimwi hata katika watu ambao wameokoka kwa sababu hiyo. Ndoa nyingi zimeingia katika matatizo makubwa, watu wamepata ajali pamoja katika kwa sababu ya tatizo kama hilo. Limeharibu nyumba nyingi na kuharibu ndoa nyingi katika Wakristo na kufanya watu washindwe kwenda mbinguni. Kwa hiyo unakosa mbingu, duniani inakuwa ni tabu na maisha yanakuwa shida na hakuna kinachofanyika katika maisha yako. Watoto wanaacha katika tabu kubwa sana kwa sababu kuna roho imepandikiza mbegu mbaya. Ndugu msikilizaji, Yesu Kristo alikuja ili wawe na uzima tena wanao tele. Ufanyeje sasa? Hatua ya kwanza, tubu dhambi. Ni lazima ufike hatua ya kukataa. Ni lazima, ngoja nikwambie, shetani pamoja na vitisho vyake vyote anakamata watu, lakini ukitaja jina la Yesu na kuamua kuingia ndani ya Yesu, anaondoka. Jambo la pili, tafuta sehemu ukapate ukombozi. Unatakiwa upate maombi ya kuweza kuombewa na kuvunja hizo roho. Na shetani mwoga, ukishachukua hatua namna hiyo, inachukua muda mrefu, ila itakuwa chini ya mwezi mmoja, lakini baada ya muda sio mrefu inaondoka na unakuwa huru kabisa kwa ajili ya jambo lingine. Ndugu msikilizaji, kama nilivyokuambia tangu mwanzo, naitwa Pastor Sako Mayrick na ninatoka kanisa la Success of Christ Church pale Mnazi Mmoja. Tuna ibada kila Jumatatu saa 11 jioni mpaka saa 1 kamili jioni. Ni ibada maalum kwa ajili ya uponyaji. Watu ambao wana matatizo mbalimbali, Yesu Kristo anaponya mpaka leo. Yesu bado anaponya ukimwi, Yesu bado anaponya magonjwa aina yote katika maisha yako. Lakini Yesu Kristo anaweza kukuweka huru katika matatizo yote ambayo unaweza kupitia katika jina la Yesu. Tuna ibada maalum kwa ajili ya kuingia ndani kwa ajili ya kuweza kupata uponyaji. Siku ya Ijumaa pia tuna ibada maalum kwa ajili ya uponyaji na ukombozi. Ni ibada ambayo unaingia ndani kwa ajili ya kuweza kuwekwa huru na kutoka katika matatizo yote ambayo unaweza kupitia. Lakini pia siku ya Jumapili ibada yetu inaanza saa 1 kamili. Ninakukaribisha Jumapili kama una matatizo yote ambayo nimeeleza jioni leo kuhusiana na masuala ya mume wa ndoto, mume wa ndoa, njoo Jumapili kwa ajili ya ukombozi. Ibada inaanza saa 1 kamili pale kanisa la Success of Christ Church pale Mnazi Mmoja, jengo la ushirika, gorofa ya meza na gorofa ya kwanza upande wa kulia. Karibu sana, tuje pamoja tumuombe Mungu na ukae huru kwa ajili ya kutengeneza ndoa iliyo njema, ndoa yenye utukufu, na Bwana atakubariki katika jina la Yesu Kristo lai. Kama nilivyokuambia tangu mwanzo, naitwa Pastor Sako Mayrick. Tunaweza kuwasiliana kwa simu namba 0784 40 51 08 au 0758 53 1973. Naomba nirudie simu yangu kati maliza kipindi hiki, ndugu msikilizaji. 0758 53 1973. Tafadhali tuwasiliane na tuweze kuomba pamoja kwa ajili ya kuwekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Ninakupenda na kutangazia jioni ya leo Bwana ataongea nawe katika ndoto. Naomba upate ndoto za kimungu kwa ajili ya kubadilisha na kutengeneza hatima yako bado njema. Nakutakia ndoa njema yenye utukufu na furaha katika jina la Yesu Kristo. Tukutane kipindi kijacho saa 3 kamili, sehemu ya tatu ya kipindi cha ngono katika ndoto na maono, sehemu ya tatu, siku ya Ijumaa ijayo kuanzia saa 3:15 usiku. Na Mungu akubariki na kupe neema kwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo alai. Wewe ambao hujaokoka, tafuta kanisa la watu waliokoka tafadhali uweze kuokoka, kwa sababu yote haya hawezi kupatikana bila kuokoka. Na ninakuomba uende ukapate kuokoka na kumjua Yesu Kristo, na maisha yako na ndoa yako itaweza kuponywa. Ninakupenda, tukutane wiki ijayo. Namba yangu ya simu ni 0758 53 1973. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo aliye. Amen.